Karibu.
Asante sana na wewe mtazamaji, karibu pia katika uchambuzi huu wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo tunaanza na Mwana Spoti na habari kuu ni Yanga mzuka, na kuna habari picha zinaonyesha hapo wakishangilia ushindi wa jana dhidi ya Mbeya City kwa bao 3-1.
Naam, ndio kabisa.
Habari nyingine katika ukurasa huu wa mwanzo wa Mwana Spoti ni ndumba zaizingua Simba Shinyanga yacheza dakika 100.
Badala 90
Yani ile extra time ilikuwa karibu dakika 7 nzima na hizi tatu hapa na pale.
ilikuwa nzima.
Habari nyingine ni kwamba ni Mwadui FC. Mwadui FC ndio mabingwa wa ligi daraja la kwanza baada ya jana Jumapili kufunga African Sports bao 1-0. Mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Aliyefuta rekodi ya Yanga afariki, ni habari iliyoko katika ukurasa wa 5. Tukaenda katika ukurasa wa pili ni ile habari kuu ya kutoka ukurasa wa kwanza, Yanga mzuka na Manji awapa majukumu mazito Star Yanga. Dua Saidi awapa Azam fitna zote za Sudan. Yeye alikuwa Sudan mwaka gani Dua Saidi? Miaka mingi iliyopita.
Siku nyingi labda nawafundisha sasa hivi.
Wapi Sudan? Haya. Kuna habari picha hapa inaonekana mashabiki wa Mbeya City wakiwazomea wapinzani wao wa Yanga. Hii ilikuwa ni kabla ya mechi.
Baada ya mechi nadhani aliwaamkia
Du, kumbe Mtibwa ilichemka hapa. Na habari nyingine ni Mayanja afichua siri za striker wake. Huyu ni kocha wa Kagera Sugar Jackson Mayanja amesema striker wa timu yake Rashid Mandawa amefanikiwa kufikisha mabao 7 katika mechi walizocheza mpaka sasa kwenye ligi kuu bara kutokana na kujituma uwanjani kuliko mastraika wengine wa timu hiyo. Mholanzi wa Yanga apagawa na Barthez, na katika dakika 90 ni kwamba Kopunovic asema Owino tulia benchi, Yanga kwa Wasaus na Azam wa Zambia. Hapa wanazungumzia marefa watakaochezesha mechi zao za weekend hii.
mechi
Ni kwamba Yanga watachezeshwa na refari kutoka South na Zambia
hizo na wananchi kutoka South Africa na Azam kutoka Zambia. Ile hapa tuliocheza na TP nini na El Merreikh ilikuwa kutoka Somalia.
na Elmerek Somalia. Na okay. Simba B bado wasotea mkwanja, na ni kwamba kiungo aliyeifuta rekodi ya Yanga afariki. Huyu ni Christopher Alex ambaye anaonekana katika ukurasa huu wa 5. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti ni kashfa, Van Gaal akataa kumrudisha Ronaldo kambi ya Old Trafford. Tunaachana na gazeti la Mwanaspoti na kuvuta karibu gazeti la Championi, ambapo habari kuu hapa ni Yanga habari ya mjini yaigonga Mbeya City, yashinda mechi ya 5 mfululizo, shangilia Yangasa Tegete weacha tu. Stand waikatia Simba tikti moja tu.
Ya kurudi Dar.
Na Coutinho azua balaa Mbeya, viongozi wa haya kumtuliza. Liverpool ya wachinja wabishi Southampton.
Kwa mwendo huu wa Yanga, je, unaona Azam inaweza ikachukua ubingwa msimu?
Kwa nini siwezi?
Sasa simeuliza tu, mbona kama
Na mimi nakujibu tu.
majibu limetoka haraka sana hata kutafakari.
Mechi bado 15 ziko bana.
Lakini sasa kuna tofauti kidogo ya point kati yetu, kati ya Azam na
Naomba niweke hilo swali lako kiporo. Wiki ijayo tukikutana tu.
utanijibu vizuri zaidi. Yeah, sawa.
Striker BDF amnyima usingizi Cannavaro. Mwadui yatwaa ubingwa daraja la kwanza. Coutinho azaa balaa Mbeya. Coutinho azua balaa Mbeya, viongozi wa haha kumtuliza. Ni mshambuliaji wa Yanga Brazil Andre Coutinho juzi Jumamosi alizua balaa jijini hapa na kuacha midomo wazi baadhi ya viongozi wake, huku wasijue la kufanya, wakati kikosi cha timu hiyo kilipotinga kwenye uwanja wa Sokoine kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya kujiandaa na mechi ya jana dhidi ya Mbeya City. Mwadui yatwaa ubingwa daraja la kwanza. Na habari nyingine katika ukurasa wa tatu ni kwamba Yanga habari ya mjini, na Niyonzima aipa mkono wa kwaheri Yanga SC. Kiungo machachari wa Yanga SC Mnyarwanda Haruna Niyonzima ameweka wazi msimamo wake wa kuendelea kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao, lakini akakiri kuwa atasaini kwa mwaka mmoja tu na unaweza kuwa wa mwisho kwake kuendelea kutumikia Yanga. Maisha ya Mwaikimba, Azam FC kiza tupu na Mtibwa yakaa kujadili vipigo.
Kivipi maisha yani Mwaikimba kuakiza huko Azam FC?
Ni kwamba uongozi wa Azam umeshindwa kuzungumzia hatma ya mshambuliaji wao Gaudens Mwaikimba ambaye mkataba wake unafikia tamat mwishoni mwa msimu huu.
Watamuuza au ndo tutajua ikifika.
Nafikiri ni daraja watakalovuka pindi watakapolifikia. Tunakwenda kwenye ukurasa wa mwisho wa Championi ambapo habari kuu ni Liverpool ya wachinja wabishi Southampton, na Arsene Wenger asema tumeshinda kwa bahati, na mashabiki Man United wafurahia Robin van Persie kuumia. Mourinho amvaa tena mwamuzi. Na ni habari hizo tu tulizoweza kuwaletea kutoka kwenye magazeti ya michezo. Na sasa tunaingia katika habari nzito nzito ambapo tunaanza na gazeti la Mwananchi na habari kuu hapa ni Urais CCM vita nje nje. Hofu ya wagombea kukatwa kwa mizengo ya tanda, ujumbe mzito watumwa kwenye vikao vya CC na NEC, na wagombea vijana waambiwa wasubiri zamu yao hadi 2025.
2025. Miaka mingapi kutoka hivi sasa? 10.
10. Yale yale aliambiwa kijana miaka hiyo iliyopita.
Sasa hivi mtu mzima kwa bado hajawa mzee.
Unakumbuka? Asema Ndobo, CCM ina vikwazo vitatu.
Kavichanganua vizuri tu.
Ya mbunge wa zamani wa Musoma Vijijini Paul Ndobo ametaja mambo matatu yatakayoangusha CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba kuwa ni ufisadi uliokithiri, uongozi dhaifu na kukaa madarakani muda mrefu.